Ni katika kamati ya uteuzi bungeni ikiwa ni siku ya nne kwa mawaziri wateule kufika mbele ya kamati hii. Mithika Linturi akifika akiwa wa kwanza.
I'm requesting that so that we don't go into a serious health crisis, tell him to breathe normal. He looks nervous. Tell him just to say, I'm hearing a lot of things here.
And Linturi, are you nervous?
No, I am not. I am not, Mr. Speaker.
Mengi yalijitokeza ikiwemo kesi ambazo zinamzunguka Mithika Linturi akisema alikuwa anaandamwa na kesi 35. Hapa akiweka wazi kuwa kesi nyingi zilichochewa na msimamo wake wa kisiasa. Mfano, katika kesi ya ubakaji, Mithika Linturi aliweka wazi kuwa alikuwa mlalamishi katika kesi hiyo, akisema alikuwa ametekwa nyara japo alishtakiwa na kesi dhidi ya ubakaji.
Because this was a case of abduction, Mr. Speaker, it's a case where people wanted to extort money from me, and I will share the affidavit by Beryl herself, where she's saying that she has reconciled her conscience and she has reflected on the facts and the circumstances relating to this complaint, and she has decided on her own volition to withdraw.
Kando na hayo, Mithika amebaini kuwa alishurutishwa kutia sahihi kuondolewa kwa mswada uliokuwa unajadiliwa bungeni kuhusu madai ya ufisadi wa zaidi ya bilioni 1 iliyokuwa inamwandama aliyekuwa waziri wa ugatuzi wakati huo, Anne Waiguru.
Jomo Gichaka, at past 8 o'clock, delivered the letter to the then Speaker, J. Muturi. Those are the circumstances that I found myself in, and you know.
You signed the letter?
Mr. Speaker, yes. Yes. Yes, that's it. And the president was there then.
Wakati huo huo, waziri mteule Mithika Linturi ameunga mkono msimamo wa serikali wa kufufua chakula cha GMO, akisema serikali haiwezi kusudia kuwaathuru Wakenya kwa kuwapa chakula ambacho hakifai. Linturi akisisitiza kuwa bei ya unga haitashuka mara moja isipokuwa serikali itakuwa na uwezo wa kutoa ruzuku ili kuhakikisha bei ya unga imeshuka.
And we'll have to make choices, Mr. Speaker, and ask ourselves whether we need to let our people die or adopt GMO. I have not seen anywhere there has been any scientifically published in any journal where GMO has been said to really be harmful.
Kwingineko, waziri mteule wa mawasiliano na teknolojia Eliud Owalo amesema anakusudia kubuni nafasi nyingi za ajira kwa Wakenya kwa kuhakikisha serikali inawekeza miundo msingi ya teknolojia katika kila kijiji.
Have this Ajira digital program rolled to all parts of the country, and with the intended rollout of 100,000 kilometers of fiber optic cable, we should be able to facilitate access to the Ajira digital program in all parts of the country.